Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.
2012 nilipigwa risasi na polisi.
Kutana na Liberatus Alistides, mkazi wa Mgembe, manispaa ya Bukoba, mkoa wa Kagera. Kijana huyu amepata ulemavu wa kudumu baada ya kujeruhiwa kwa kupigwa risasi na polisi katika mkoa wa Kagera mwaka 2012. Sababu ya kupigwa risasi ni pale alipokaidi kutii amri ya polisi baada ya kusababisha ajali wakati akiendesha gari katika manispaa ya Bukoba.
Nilikuwa na gari langu ambalo ni la shule. Ghafla kwa nyuma nianza kufukuza gari la polisi. Wakati nafukuza na hilo gari, mimi nilishtuka kwa uoga, nikaanza kuendesha gari ambayo nilikuwa nayo kwa spidi. Na yule bwana nilikuwa naye wakati naendesha hiyo gari akaanza kuniambia, "Wewe simama, biashara ishaharibika hapa."
Kwa kama saa ngapi?
Ilikuwa ni saa 5:30. Tunakuja tumefika CRDB, tukawa tumefukuzwa kwa nyuma na hilo gari kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo tumefika CRDB pale, na yule afande ambaye kwa pembeni alikuwa amevaa kiraia, nakumbuka sikuweza kumjua ni nani. Ilikuwa ni tunagombana steering sasa. Anavuta huku mimi navuta huku. Anasema subiri nipaki, anasema hamna, wewe paki pembeni. Bahati mbaya gari kabasti tairi ikajigonga CRDB benki, na yule afande aliweza kukimbia baada ya gari kuwa limegonga pale CRDB. Alipokimbia akakimbia akatoa akimbia mtaa wa One Way, na mimi nikaogopa kwa uoga, na mwenzangu niko naye kwenye gari. Na yeye akakimbia, mimi natoka nikapigwa risasi la mguu. Kwa hiyo kilichoendelea hapo, wale ambao walikuwa wanatufukuza kufika ile eneo la tukio walikaa mbele kidogo, hatua kama tano, wakakaa hatua kama tano, mimi nikapigwa risasi, hawakufika. Baadaye ndio wakafika, wakati nimepigwa risasi wanaonyoa wakafika wale jamaa wakaanza kunipiga yule askari kuonekana. Kwa hiyo mguu wa kulia nilivuja damu nyingi sana, kwa hiyo nilipoteza fahamu, nikajikuta asubuhi niko hospitali ambayo ni government.
Anasema kuwa licha hivi sasa kufanya kibarua katika karakana ya magari, lakini ndoto za maisha yake zimebadilishwa na tukio la kupigwa risasi, kwani hawezi kutembea mwendo mrefu wala kubeba vitu vizito.
Kwa hiyo madhara niliyopata kwenye huo mguu, siku za mvua sifanyi kazi. Siku za mvua sifanyi kazi, yani mguu unakuwa unachemka. Alafu siwezi kunyanyua hadi nitumie gongo. Kwa hiyo madhara, yani siku za mvua muda wa saa 12 jioni mguu unawaka moto. Kwa hiyo kutembea ni kwa shida, na naleta na gari hadi nyumbani. Kwa hiyo unakuta familia inaathirika kwa sababu mimi nilikuwa nikifanya kazi za nguvu napata kipato cha kutosha cha kuwakimu siku ya leo na kesho, lakini sasa hivi siwezi kufanya hizo kazi kutokana na kwamba mguu wangu, yani nikifanya kazi yani unaniuma sana na nakuwa na matatizo.
Mke wa Liberatus pamoja na baba yake, mbali na kueleza namna familia ilivyoshiriki kunusuru maisha ya ndugu yao, lakini wanalalamikia vyombo vya dola nchini, kwani jamaa yao mbali na kupigwa risasi katika mazingira yanayodai kuwa yalivunja sheria, lakini hawajawahi kupata msaada wowote wa kisheria au kutoka kwa vyombo vya dola vyenyewe, bali licha ya kumjeruhi kwa risasi, lakini hapakufunguliwa kesi yoyote dhidi yake.
Hicho mimi nilikuwa mjamzito, nilikuwa sishughuliki na kazi yoyote ile. Kwa kweli niliathirika sana, lakini nilipata msaada kwa ndugu jamaa na marafiki, ndio wakawa wamenisaidia mpaka saizi nilipo. Sawa, mume wangu saizi anafanya kazi, lakini kazi zilizo nzito hawezi akafanya saizi. Hata mwendo mrefu saizi hawezi akatembea, mpaka awe na usafiri, labda akitembea kwa mwendo mrefu akija anadai kwamba mguu unauma mpaka saizi. Basi mpaka saizi naona tuko hapa, ameshaanza kufanya kazi, Mungu anasaidia. Na mimi nishajifungua mtoto ndio hapo umemuona.
Mimi nilikuwa nataka nipeleke majukumu ya ku apply kushtaki, yani kuona kwamba ni dai haki za binadamu. Maana sijawahi kuona mtu yeyote yule tangia wakati nilipotoka alipojeruhiwa na nilipotoka hospitali kuangalia huyu mtu tuliyempiga, angalau tukazania labda ni jambazi. Sijawahi kuona mtu yeyote anayetoka katika idara ya polisi ya usalama wa raia kuja kuangalia yule aliyejeruhiwa mpaka wa leo. Nisaidia mimi.
Na huyu ambaye aliyeumia. Sasa mpaka sasa hivi niko kwenye madeni matupu.
Matuki Chamani ni mwanasheria wa kujitegemea katika mkoa wa Kagera, ambaye pia ni mwandishi na mtunzi wa kitabu cha Haki Zangu Mbele ya Polisi. Anasema mara nyingi maafisa wa serikali wamekuwa wazingatii sheria wakati wa kushughulikia wavunjao sheria.
Wewe mwananchi una haki gani unapokutana na polisi? Kwa sababu watu walio wengi wanapotuhumiwa kutenda kosa, kutuhumiwa tu, akiona polisi moyo unadunda, hauna amani. Lakini lengo la polisi katika jamii ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Kinachofanyika kinyume cha sheria kitachukuliwa kuwa hakijawahi kufanyika. Kwa hiyo kwa maneno mengine, unapofanya kitu kinyume cha sheria tayari utakuwa umesababisha kero kwa jamii.
Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.